Kwa hiyo tuna mkuu wa wilaya mpya na katibu tawala wa wilaya mpya, wote vijana wamekuja na ari mpya na kasi mpya, lakini ni watu wema sana ambao ni msaada sana kwenu kama waheshimiwa madiwani, lakini kama watumishi pia. Kwa hiyo watumieni vizuri, ni viongozi wetu, wana msaada mkubwa sana. Nikisema wana msaada, wana msaada mkubwa sana. Msikae nao mbali. Viongozi hawa wawili na timu yao, kamati ya usalama ya wilaya, ni watu wenye msaada mkubwa sana kwetu, kwa maana ya upande wa utendaji na upande wa waheshimiwa madiwani. Hata katika mambo yetu mengine yale kuelekea 25 wana msaada mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ni shukuru sana, nisiongee sana kwa sababu mengi tulishazungumza kule ndani, mafanikio mbalimbali ambayo tumeyaona kuanzia kwenye mapato, kama sasa hivi tumeshaenda zaidi ya 60%, miradi tunafanya vizuri, tunapongezwa, maidara nyingi tunafanya vizuri, afya, elimu, kilimo, idara karibia zote tunafanya vizuri. Na Momba sasa hivi inasomeka someka kwenye ramani, zikishushwa zile halmashauri 184, Momba huwezi kuikosa kosa somewhere. Ni kwa sababu yani tunafanya vizuri, ni kwa sababu ya ushirikiano wa watu hao pamoja na wale wataalamu wetu ngazi ya vijiji na viongozi wetu wenye viti wa vijiji, wa vitongoji na kadhalika. Tuna mshikamano, ndio maana tunafanya vizuri sana katika mambo mengi sana. Kwa hiyo naamini utafanya vizuri, wewe endeleza tu pale nilikoachia, songa mbele, usirudi nyuma, songa mbele. Wewe songa nao, songa nao, tutafika, mambo yataenda, yatakuwa vizuri. Lakini watumishi hawa ni watumishi wenye upendo sana, kuanzia idara, wakuu wa idara na watumishi wengine wa ngazi ya chini. Mimi nimewapenda sana watumishi. Ni watumishi wenye heshima, wana nidhamu, lakini wana utii kwa viongozi wao, lakini pia ni chapakazi. Ukikaa hapa mpaka jioni saa 12 utaona wengine wapo ofisini wanafanya kazi, wanafanya kazi zao, asubuhi wanawahi. Wapo ambao ni wazembe wazembe, hawakosekanaje kwenye jamii, lakini watumishi hawa kwa ujumla ni wazuri. Ni wazuri. Narudia tena, ni wazuri. Kwa hiyo ni watumishi ambao wamenipa ushirikiano mzuri. Momba tuna changamoto ya mapato. Makusanyo yetu tumeshaenda zaidi ya bilioni 2, bilioni 2 na milioni 300 mwaka uliopita. Mwaka huu tunatarajia tunaweza tukaenda mpaka bilioni 2.5 labda na kuendelea, au na bilioni 3 na kuendelea. Lakini kile tunachokipata tuendelee kugawana kamkate kadogo, tuendelee kugawana kwa usawa. Madiwani wanapata, watumishi wengine wanapata, hata kama ni kidogo kidogo ukiwapa, inapendeza sana, inawatia moyo. Tuna kamkeka fulani akapitishaka cha, alafu nasahau na wasahaulisha, alafu baadaye narudi tena cha. Ile tu ni kwa sababu hali haiko vizuri ya kimapato, lakini hali ingekuwa nzuri, tunachokipata tunagawana sawa. Mkate tunaopata tunagawana, kila mmoja na uonja, kwa sababu dereva anakuendesha wewe mkuu wa idara. Kwa idara ukipata na dereva naye apate, mhudumu PS na kadhalika. Kwa hiyo mimi naamini na huyu ana historia hiyo hiyo huko alikotoka na sifa hizo. Kwa hiyo mmempata mtu mzuri, mtafanya kazi kwa amani wa watumishi. Nimeona baada ya mkeka kupita, watumishi wengi wanakuja kuomba uhamisho. Msihame, aliyeingia ni sawa na BIEDA tu. Kwa hiyo na amani.
Wamekuja kuomba tupitishie, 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 lakini sijapitisha hata barua moja, maana unaweza kusema umenihujumu. Sijapitisha. Kama utawapitishia wao, lakini wengi wamekuja wanataka, wana wasiwasi na mkurugenzi anayekuja. Atakuwaje, hata tunyanyasa na nini, yani maswali yanakuwa mengi. Lakini muwe na amani, mmempata mkurugenzi mzuri, muwe na utulivu, mpeni tu ushirikiano. Sawa? Mpeni ushirikiano. Na yeye atakuwa anawaonaona. DT tulisema kanani kale ka Christmas kangepita, kamepita. Bado ni changamoto. Kama kuna changamoto ya kimfumo, lakini pambaneni at least kidogo kidogo watu wapate. Na waona kabisa wanasema hivi atatukumbuka kweli Christmas inapita hivi. Kwa hiyo Christmas hivi na kadhalika, vitu kama hivyo, una mambo yanaenda, watu wanafurahi, ni kidogo lakini watu wanafarijika hata kama ni kidogo.